بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلوات الله وسلامه عليه نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله تعالى: باب البدل. إذا أبدل اسم من اسم أو فعل من فعل تبعه في جميع إعرابه، وهو أربعة أقسام: بدل الشيء من الشيء، وبدل البعض من الكل، وبدل الاشتمال، وبدل الغلط. تقول: قام زيد أخوك، وأكلت الرغيف ثلثه، ونفعني زيد علمه، ورأيت زيدا الفرس. أردت أن تقول الفرس، فغلطت فأبدلت زيدا منه. شرع المصنف رحمه الله تعالى في بيان البدل. Tukiendelea na darsa yetu leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, tunaeleza aina ya nne min tawabi'i, miongoni mwa aina za tawabi'i. Tumeeleza aina tatu katika darsa zilizotangulia, na leo tunaeleza aina ya nne, aina ya mwisho katika tawabi'. Na leo tuna somo la albadal. Albadal ni التابع, ni naw'un min at-tawabi'. Albadalu huwa tabi'un ya'ti ba'da ismin qablahu yuwaddihuhu wa yubayyinu al-maqsuda minhu, ni moja katika wale tawabi'. Na badali huja baada ya kutangulia kwa jina, huja baada ya kutangulia jina. Jina hilo la badali huja yuwaddihuhu, huja kuweka wazi lile jina lililotangulia nyuma. Wayubayinu almaqsuda minhu, na vile vile hubainisha makusudio ya lile jina lililotangulia nyuma katika jumla yako, katika sentence au ibara yako. Wayati qablahu, na hutangulia kabla ya jina hili la badali, hutangulia nyuma almubdalu minhu, maana yake jina ambalo limekuja badala yake. Maana yake almubdalu minhu ni jina ambalo hutangulia kabla ya kuja hii badali. Maana yake badali inakuja kwa ajili ya kuja kuweka wazi huyu almubdalu minhu, maana yake hili jina lililotangulia nyuma, mumahidan lahu. Waqad summiya badalan, na imeitwa badali kwamba ni badali, imepewa tasmia jina hili liannahu yumkinu, kwa sababu kisheria inawezekana an yahulla mahalla almubdali min anhu, kwa sababu inawezekana badali ikakaa sehemu ya yule mubdal, ya lile jina ambalo limetangulia, walistighna ya anhu, na ikawa jina hili ambalo limekaa, jina hili ambalo ni badali, ikiwa limekaa katika lile jina la nyuma, maanake likaondolewa lile jina la nyuma, kisha badali akakaa sehemu ya mubdali minhu, basi itakuwa imejitosheleza ibara yako au jumla yako na hapatapatikana mapungufu yoyote. Mithalu dhalika taqulu jaa alqaidu Muhammad, jaa alqaidu Muhammadun. Huna atat alkalima alqaid. Katika jumla yetu tunaona neno alqaidu. Alqaidu mumahadatun wa wasfun likalimati Muhammad, limetangulia na ni sifa pia ya neno Muhammad. Qaid manake amekuja kiongozi Muhammad. Wayumkinu listighnau anha bi an naqula jaa Muhammad, na tunaweza tukaamua tuliache neno alqaid na tukaweka moja kwa moja neno Muhammad, tukasema jaa Muhammadun.
Na ikawa hakuna tofauti baina ya kusema jaa alqaidu Muhammad na baina ya kusema jaa Muhammadun, kwa kuwa tayari yanafahamika. Wa huna takunu kalimatu alqaid, na hapa neno letu la alqaidu ndo tunaliita mubdalu minhu, huyu ndo anakuwa mubdal minhu. Wa kalimatu Muhammad takunu badala, na neno Muhammad huwa ni badali ya Muhammad. Kwa hiyo jaa alqaidu Muhammadun, kwa hiyo almubdalu minhu ni alqaid na Muhammadu ni badal ya alqaid. Kwa hiyo unaweza ukaondoa almubdalu minhu, ukaondoa neno alqaidu, ukasema jaa Muhammadun au jaa alqaidu, jaa alqaidu. Wa aidan albadalu huwa at-tabi'u al-maqsudu bilhukmi bila wasita, ni tabi' ambaye huja kutoa makusudio ya neno ambalo limetangulia nyuma pasi na kiunganishi chochote, pasi na kiunganishi chochote. Vile vile unaweza ukasema adala al-khalifatu Umaru, adala al-khalifatu Umaru, amefanya uadilifu khalifa ambaye ni Umar. Adala al-khalifatu Umaru, kwa hiyo adala fi'lu madhi, al-khalifatu fa'ilun marfu'un wa Umaru badalun min al-khalifa, manake Umar ndio khalifa mwenyewe. Kwa hiyo Umar ni badala ya khalifa, manake ni kitu kimoja. Tabi'un lahu fi i'rabihi, na tunaona kwamba Umar ni tabi', imefuata hukmu ya irabu ya neno al-khalifatu. Waqad ata tafsiran wa tabyinan lahu, na neno Umar limekuja kutoa tafsiri na kuja kufafanua na kuweka wazi neno lililotangulia nyuma ambalo ni almubdalu minhu, wa huwa almaqsudu bilhukmi, na ndiyo makusudio ya hukmu. Wa huwa aladlu, manake ni ule uadilifu. Wa innama dhakara lafdhu alkhalifa almubdalu minhu tamhida, limetajwa neno khalifa kama ni mubdalu minhu, ni jina ambalo limetangulizwa tamhida kwa ule yale maandalizi ya kulitamka neno Umaru. Laula dhalika, inawezekana ukasema adala Umaru moja kwa moja au adala al-khalifa, ikawa jumla yako ni kafia shafia, manake imetimia, haihitaji nyongeza yoyote na inafahamika muradi wake. Kwa hiyo babu albadali, yaqulu almusannifu idha ubdila ismun min ismin, manake jina litakapobadilishwa na jina jingine, au fi'lun min fi'lin, au kitendo kikawekwa baadaye kitendo chingine ambacho ni musawi li fi'li al-awwal, kikawa kitendo hiko cha pili kinafanana kitendo cha kwanza, tabi'ahu fi jami'i i'rabihi, basi jina hilo au kitendo hiko kitafuata kitendo kilichotangulia au jina lililotangulia katika hukumu zote za irabu, katika hukumu zote za i'rabu. Wa al-amthilatu fi hadha kathiratun jidda, mifano katika hili ni mingi sana. Tufahamu tu kwamba hukmuhu, hukmu ya albadal an yatba almubdal minhu, atakiwa amfuate yule mubdal minhu, manake badali atakiwa ifuate jina lililotangulia nyuma, fi i'rabihi, katika hukmu ya irabu yake. Maana yake in kana almubdalu minhu marfu'a, itakapokuwa mubdalu minhu ni marfu'a, amepata alama ya rafu, mathalan ni mubtada au ni fa'il, kana albadalu marfu'a, na badal ambayo huja baada ya mubdali minhu itakuwa pia inawajibika kupata rafu wakati huo. Taqulu hadara Muhammadun, hadara Muhammadun akhuka, amekuja Muhammadi ambaye ni ndugu yako. Hadara Muhammadun akhuka, amehudhuria Muhammadi ambaye ni ndugu yako. Kwa hiyo tunaona kwamba akhu ni marfu'un bimadha? Bilwaw.
Kwa hiyo amechukua hukumu ya Muhammad. Wa in kana almubdalu minhu mansuba, na itakapokuwa mubdal minhu ana alama ya nasbu, kana albadalu mansuba. Qabaltu Muhammadan akhaka, qabaltu Muhammadan akhaka. Kwa hiyo tunaona kwamba neno Muhammad ni mansub, kwa hiyo na neno akha pia limepata alama ya nasbu, imepata alama ya nasbu kwa sababu ya almubdalu minhu, yule aliyetangulia nyuma ambaye ni Muhammad amepata alama ya nasbu. Wa in kana almubdalu minhu makhfudha kana albadalu makhfudha. Taqulu a'jabani akhlaqu Muhammadin khalika, a'jabani akhlaqu Muhammadin khalika, manake zimenistaajabisha mimi na zimenipendezesha mimi tabia za Muhammad ambaye ni khali wako, manake ni mjomba wako. Kwa hiyo tunaona neno Muhammad na neno khali zote ni makhfudha. Kalimatu Muhammad makhfudha wa khali aidan makhfudha. Hiyo tumeona kwamba albadal yatba'u almubdal minhu fi hukmi i'rabihi, badal anamfuata mubdal minhu katika hukmu ya irabu yake. Wa yaqulu almusannif rahimahullahu ta'ala wa huwa ala arba'ati aqsamin, akieleza badal na aina zake anasema kwamba badal amegawanyika katika aina nne: badalu shay'i min ash-shay'i, wa badalu al-ba'd min al-kulli, wa badalu al-ishtimali, wa badalu al-ghalat. Nahwu qawlika qama zaidun akhuka wa akaltu ar-raghifa thuluthahu wa nafa'ani zaidun ilmuhu wa ra'aytu zaidan al-farasa. Aradta an taqula al-farasa faghalita faabdalta zaidan minhu. Kwa hiyo ameeleza katika maelezo haya kwamba badali yamegawanyika katika sehemu nne au vigawanyo vinne, kisha akaeleza na kutoa mfano wa kila kigawanyo katika maelezo yake haya. Wa albadalu ni nne. Kwa hiyo sharaa almusannifu fi bayani aqsami albadal, ameanza moja kwa moja kueleza vigawanyo vya badal, na ameanza na kigawanyo cha kwanza akasema badalu shay'i min ash-shay'i, badalu shay'i min ash-shay'i. Hiki ndo kigawanyo cha kwanza, na hufahamika kigawanyo hichi kwa lugha ya badalu kulli min al-kulli, badalu al-kulli min al-kulli, na vile vile yusamma al-badal al-mutabiq, huitwa kama ni badal al-mutabiq. Wadhabituhu, kidhibiti kitakachoweza kukufanya wewe ufahamu kigawanyo hiki, an yakuna albadalu aina almubdali minhu, iwe ile badali yako ndo yule yule mubdali minhu. Manake yusamma badal ghair, yani albadal الشيء من الشيء au albadal almutabiq au albadal alkulli min alkulli, ni jina moja hili, ni jina moja, na makusudio yake maana yake huwa albadalu alladhi yusawi almubdal minhu, ni badali ambaye anafanana na mubdali minhu fil maana, katika upande wa maana, wal i'rabi, na katika hukumu ya irabu vile vile atakiwa afanane na almubdali minhu, bihaithu idha tamma hadhfu almubdali minhu, manake ikitokea ameondolewa yule mubdali minhu, la yataatharu almaana, maana haiathiriki. Mfano, dhahaba Khalidun sadiquka, dhahaba Khalidun sadiquka, amekwenda Khalid, ameondoka Khalid ambaye ni sadiqi wako, rafiki yako. Tukisema dhahaba Khalidun tukamalizia hapo, makusudio yake ameondoka Khalid. Lakini pia tukimuondoa mubdali minhu tukasema dhahaba sadiquka, ameondoka rafiki yako, manake maana lam yataathar, haibadiliki wala hatupati athari, manake makusudio hubakia pale pale. Kwa hiyo an yakuna ainan fil maana, Iwe makusudio ya badal ndiyo makusudio ya almubdali minhu, iwe ni kitu kimoja, iwe ni kitu kimoja. Kwa dhabituhu an yakuna albadalu aina almubdali minhu. Dhahaba Khalidun sadiquka, dhahaba Khalidun sadiquka. Kwa hiyo Khalid atakuwa ni fa'il na sadiqu ni badal min Khalid, atakuwa ni badal ya Khalid. Hiki ni kigawanyo cha kwanza. Amma an-naw'u athani, kigawanyo cha pili, badalu al-ba'dhi min al-kulli, badalu al-ba'dhi min al-kulli. Hiki kimepewa jina kwamba ni badal, ni sehemu katika kitu kizima, ni sehemu katika kitu kizima. Wadhabituhu an yakuna albadalu juz'an min almubdali minhu, na kidhibiti chake watakiwa ili ufahamu badalu albadhi min alkulli, iwe ni sehemu ambayo inatokana na kitu kizima, iwe ni sehemu ambayo inatokana na kitu kizima. Wa huwa an yakuna albadalu juz'an min almubdali minhu, iwe ni badal ni sehemu, manake ni juz'un min almubdali minhu, iwe ni sehemu au fungu katika ile badali yenyewe, katika kile kitu kizima. Mfano wa hili ni kusema hafidhtu alqur'ana thuluthahu, hafidhtu alqur'ana thuluthahu, nimehifadhi Qur'ani thuluthi yake. Manake thuluth ni sehemu katika Qur'ani, manake nimehifadhi sehemu katika Qur'ani. Kwa hiyo neno thuluth ni badalul ba'dhi min alkulli, badalul ba'dhi min alkulli. Kwa hiyo baadhi ya kitu kizima, sawaun akana aqallan min albaqi au musawiyan lahu au akthara minhu, sawa sawa iwe ni nusu au iwe ni robo au yani iwe ni chini ya hapo. Kwa hiyo nimehifadhi Qur'ani thuluthi yake. Kwa hiyo hii huitwa ni badal alba'dhi min alkulli, badalu alba'dhi min alkulli. Kwa hiyo hiki ni kigawanyo cha pili, badalu alba'dhi min alkulli, wa huwa ma yakunu fihi albadalu juz'an min almubdal minhu, manake ni ile ambayo huwa badal ni sehemu katika kile kitu kizima. Fa nahwu qawlika akaltu ar-raghifa thuluthahu, kama alivyo tolea mfano muallif wa kitabu akisema akaltu ar-raghifa thuluthahu, nimekula mkate thuluthi yake. Manake akaltu fi'lu wa fa'il, waraghifa maf'ulun bihi, wa thuluthahu badalun min ar-raghif, manake ni badalu ba'dhi min kulli. Thuluth ni sehemu katika mkate. Kwa hiyo badalu ba'dhi min kullin wa huwa mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu adh-dhahira ala akhirih, wa huwa mudhafun wal ha'u mudhafun ilayhi, wal ha'u mudhafun ilayhi. Kwa hiyo yajibu fi hadha an-naw', katika vitu vya kuzingatia katika kigawanyo hiki, yajibu an yudhafa ila dhamirin aidin ila al-mubdal minhu, kama tulivyoona katika mfano, uzingatie kwamba albadal iwe ina dhamiri ambayo itarudi kwa mubdal minhu. Akaltu ar-raghifa thuluthahu, manake sehemu katika ule mkate. Au a'jabani zaidun yaduhu, a'jabani zaidun yaduhu. Hadha min al-amthila. Wa an-naw'u ath-thalithu, kigawanyo cha tatu ni badalu alishtimali, kama qala dhalika almusannif rahimahullahu ta'ala, badalu alishtimali wa huwa ma yakunu bayna albadali walmubdali minhu irtibatun bighayri aljuz'iyyati walkulliyya, nahwu qawlika nafa'ani zaidun ilmuhu, nafa'ani zaidun ilmuhu. Makusudio yake papatikane, manake iwe baina ya badal pamoja na yule mubdali minhu mafungamano, kuwe na irtibat, mafungamano Basi na yale mafungamano ya awali ambayo tumeeleza katika badal almutabiq kwamba kitu kiwe kinalingana na kitu chingine. Mfano ukisema jaa alustadhu Ahmadu, Ahmad ni ustadh na ustadh ni Ahmad. Hii tunaona kwamba mafungamano haya maana yake ni ya kitu kizima, na vile vile yasiyo mafungamano ya juzia kama alivyosema muallif, maana yake haitakiwi iwe ni sehemu katika yule mubdali minhu. Mfano wa badal alishtimali, maana yake yatakiwa iwe ni sehemu, na makusudio yake anakusudia an yakuna ala ma'nan au sifa ishtamala alaiha almubdal minhu, manake lile neno lako la badali iwe linatoa maana au sifa ambayo imemuenea yule mubdali minhu, manake ile sifa inatokana na mubdali minhu, walaysa mutabiqan lahu, wala isiwe manake ni kitu kimoja na almubdali minhu, wala juz'an min ajza'i, wala isiwe ni juz'un. Wala budda min an yattasila bihi dhamirun ya'udu ala almubdali minhu wa yutabiquhu fi at-tadhkiri wat-ta'nith wa aidan fi al-ifrad wat-tathniya wal-jam'i. Manake na hii katika dhabiti zake, manake watakiwa pia uunganishe na dhamiri, badal awe na dhamiri ambayo inarudi kwa mubdali minhu, vile vile ilingane katika hukumu, kama ni mudhakkar almubdal minhu, basi na badal pia iwe ni mudhakkar, wa hakadha. Kwa hiyo badalu ishtimali yatakiwa iwe ni inafahamisha maana au sifa ya kitu ambacho kimetangulia, manake ishtamala alaiha almubdali minhu, iwe inatoa maana ya yule mubdali minhu aliyetangulia. Mfano unapotoa mfano ukasema nafaani Zaidun ilmuhu, manake imenufaisha mimi, amenufaisha Zaidi na ile elimu yake. Kwa hiyo ilmuhu ni badalu shimali, walbadalu huna fi hadhihi aljumla laysa huwa almubdala minhu, sio mubdali minhu, ile elimu sio mubdali minhu, manake elimu sio Zaidi, kama huwa fi albadal almutabiq, kama tulivyoeleza katika badal almutabiq. Walaysa juz'an haqiqiyan, na wala elimu si sehemu haqiqiyan ya Zaid min almubdali minhu, kama huwa fi badali ba'd min kull. Kwa hiyo ni sehemu, manake ni sifa ambayo imetokana na ile almubdali minhu, na yule mubdali minhu. Kwa hiyo badalu alishtimal ضابطه أن يكون بين البدل والمبدل منه ارتباط بغير الكلية والجزئية، ويجب فيه إضافة البدل إلى ضمير عائد إلى المبدل منه. Ni unapoeleza useme mathalan a'jabani aljariyatu hadithuha, nimependezewa na huyu jaria na yale mazungumzo yake. Manake mazungumzo si jaria, bali ni sifa tu inatoka kwa jaria, au maana ambayo inatoka kwa jaria. Wanafa'ani alustadhu husnu akhlaqihi, husnu akhlaqihi, wa hakadha. Kwa hiyo hii ndiyo badal alishtimal, badal alishtimal. Wa aidan badalu alghalat, badalu alghalat kama qala almusannif rahimahullah ta'ala, wa qala aradta mathalan رأيت زيدا الفرس، أردت أن تقول الفرس فغلطت فأبدلت زيدا منه. Ametoa na mfano akasema, mfano raaitu zaidan alfarasa, nimemuona Zaid, kisha ukasema farasi. Maanake makusudio ulikuwa si kumtaja Zaid, ilikuwa ni kumtaja farasi, kwamba nimeona farasi. Faghalita, lakini ukakosea, faabdalta zaidan minhu, ukambadilisha, baada ya kusema ni Zaid ukasema farasi. Wa badalu alghalat huwa ma dhukira liyakuna badalan min al-lafz, ile ambayo imekuja kukaa sehemu ya lile tamko lililotangulia, alladhi dhukira ghalata, ambalo umelitaja bahati mbaya kimakosa. Mfano kama ulivyotolewa raaitu zaidan alfaras, aradta an taqula raaitu alfaras, Makusudio ya kusema nimemuona farasi. Faghalita, ukakosea. Fakulta Zaidan, ukasema Zaid. Thumma nataqta bisawab, kisha ukazungumza na ukatamka yale makusudio yako. Fakulta alfaras, ukasema nimemuona farasi. Wal ahsanu fi hadha an ta'tiya ma'ahu bibal, na vizuri zaidi katika jumla ya namna hii uweke bal. Fatakula raaitu Zaidan bal alfarasa, bali ni farasi. Raaitu Zaidan bal alfarasa, wa hakadha. Kwa hiyo haya ndiyo makusudio ya badalu al-ghalat, na tufahamu kwamba badal zote hizi hufuata hukumu ya mubdali minhu, hufuata hukumu ya mubdali minhu. Wa al-amthilatu fi hadha al-babi kathiratun jidda, mifano katika mlango huu ni mingi. Na hukmu ya badal al-ba'd min al-kulli wa badal al-ishtimal, يشترط في بدل البعض من الكل وبدل الاشتمال أن يكونا مشتملين على ضمير يربطهما بالمبدل منه. Makusudio ni kwamba badal al-ba'd min al-kulli wa badal al-ishtimal ni sharti iwe imekusanya badali mbili hizi dhamiri ambayo inafungamana dhamiri hiyo na yule mubdal minhu. Manake kwenye badali yako kuwe kuna dhamiri ambayo inarudi kwa almubdali minhu, sawa kana dhamiru madhkura, sawa sawa iwe ni dhamiri ambayo imetajwa. Mfano bi'tu tufaha nisfahu, bi'tu tufaha nisfahu, manake katika neno nisfi kuna dhamiri ambayo inarudi kwenye tufaa, au mustatira, au dhamiri iwe imejificha. Mithlu qawlihi ta'ala walillahi 'ala an-nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Man istata'a minhum, ay min an-nasi, man istata'a minhum. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna dhamiri ambayo ni mustatir. Kwa hiyo يشترط في بدل البعض من الكل وبدل الاشتمال أن يكونا مشتملين على ضمير يربطهما بالمبدل منه، سواء كان الضمير مذكورا أو مستترا، سواء كان الضمير مذكورا أو مستترا. Kwa hiyo mifano katika hili iko mingi, mifano katika hili iko mingi. Unaweza ukasema pia Al-Khalifatu Umaru a'dalu al-hukami, Khalifa Umar ni mwadilifu katika hawa mahakimu ambao tumewaona. Al-Khalifatu mubtada'un marfu'un wa Umar badalun marfu'un bid-dhamm aidha, wa a'dalu khabaruhu, a'dalu khabaruhu wa huwa mudaf, wal hukami mudafun ilayhi, wal hukam mudafun ilayhi. وأيضا يجب في البدل أن يكون مطابقا للمبدل منه في العدد. Mfano ikiwa na ifrad, manake badal lazima iwe inalingana na mubdal minhu. Ikiwa ni mufrad almubdal minhu, basi na badal pia iwe ni ala hali alifrad, iwe pia ni mufrad. Aidan fi tathniya, katika uwili na katika jam'u vile vile, tadhkiri wa at-ta'nith, na ikiwa ni ina sifa ya kiume basi na badal pia iwe ina sifa ya kiume, na akiwa mubdal minhu ana sifa ya kike basi vile vile albadal yatakiwa iwe ina sifa ya kike. وبهذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.